Tukutane kwa balozi. CCM oye! Kiswaga oye! Mabalozi oye!
Leo tutawakabidhi kila balozi bendera yake, lakini usiende kuiweka kwenye kabati, usiende kuiweka kwenye dirisha, nolomayo kuitunga kashitambala. Ulelelo, hii ni heshima. Kachola geno ngodi goko, pandisha bendera. Ndicho chama chetu tunataka hivyo. Kwa kila mmoja atapata hapa, na makatibu tawi nao tutawapa za kuweka kwenye chama tawi. Ulotena ofisi ya chama lulu na mkoko odisha. Lakini yeye mera kikaho itawi ketoyo mzenge yo ofisi mtotengaga tukwita kina CCM oye! Samia Tukutane kwa Balozi. Dumu Chama cha Mapinduzi! Ndio. Kwa balozi. Huwezi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu kama huku chini mabalozi hawajachaguliwa. Kwa hiyo wale wanachama wanaounda shina ndio wanaotengeneza mwenyekiti wa shina ambaye anaitwa nani? Balozi. Ukiwa balozi umeingia kwenye lika la kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa kata, lakini mjumbe wa halmashauri kuu ya tawi, si ndivyo? Ukiwa balozi. Sasa uongozi unaanzia kwa balozi. Majukumu yetu ni yapi? Kwanza, huyo mwanachama hai mwenye kadi kuhakikisha analipa ada. Hiyo ndio jukumu lako. Na kwenye ada kuna 30% ya balozi. Kwa kama ada zikilipwa vizuri na wanachama, balozi maana yake ana asilimia zake 30. Ikilipwa shilingi 100, wewe una shilingi 30. Ikilipwa 1200, balozi ana 360. Sasa yaweza kuwa tuna wanachama lakini sio hai. Kazi ya balozi. Lakini balozi huyu huyu ndiye ana majukumu ya kuingiza wanachama. Wale wapenzi wa chama, wale wanatakiwa waingie kwenye chama, wawe na kadi. Tusipowaingiza, maana yake wanaweza kupenda chama kingine. Huo ni wajibu wa balozi. Sasa tunakwenda kujiandikisha wapiga kura na kuboresha daftari la wapiga kura na kuandikisha daftari la mkazi. Tunao madaftari mawili, daftari la mkazi na daftari la wapiga kura. Daftari la mkazi ndio litakalompigia kura mwenyekiti wa kitongoji, ndio litakalompigia kura mwenyekiti wa kijiji. Sasa balozi una kaya 30. Balozi hizo kaya 30 za kuanzia, lakini kuna mabalozi wana kaya 40. Hizo kaya labda zina watu 5, 4, 6. Kazi yako ni kuziitisha na kuziambia twende tukajiandikishe. Unaweza ukazichukua zote, unaweza ukachukua nusu leo na kesho nusu, kwamba ukijipanga wewe unakuwa wa mwisho. Ndipo utakapokuwa unaanza kuwa na mtaji. Kazi ya pili itakayofuata, muda wa kupiga kura ambao ni mwezi wa 11 kama hakutakuwa kumebadilika, lazima Wachukue watu wako kwenda kupiga kura. Katibu amesema vizuri hapa, wana CCM tuna tabia ya kuridhika na kusema tutashinda tu. Kumbe waliojiandikisha wachache na watakao kwenda kupiga kura ni wachache. Hata kura labda tunapata labda waliojiandikisha watu 300 kwenye kitongoji, alafu ambao hawakujiandikisha kabisa watu 700. Unadhani hapo tumejiandikisha? Unadhani tumejiandikisha? Hao watu 300 wakienda kupiga kura za mwenyekiti wa kitongoji wanakwenda watu 120. 180 wanaacha kwenda kupiga kura. Akipata hizo 120, mwingine labda atapata 80, mwingine 40. Je, hapo tumeshinda? Kimsingi hatujashinda, kwa sababu kesho na kesho kutwa tuliowaacha nje ni wengi. Sasa chama chetu, ndio maana tunakuja kwenu kwa mabalozi. Nyinyi ni muhimu sana, ambao mko kwenye shina, ni wenye viti wa mashina. Ninyi ndio mnaowajua watu. Kwa kazi hiyo tumeileta kwenu. Tuliopo hapa mpaka diwani kule mpaka mwenezi, hatumjui mwenyekiti wa kitongoji mzuri, hatumjui mwenyekiti wa kijiji vizuri. Nyinyi mnakwenda kwenye kilio kwenye kitongoji huko, na ubalozi labda unapika wa Julius, kuna minong'ono ngulungulu ango chene wanasema Lukanga lolu Ojoni mwenyekiti wa kitongoji atotobola atotwinya oshosho balozi angu oshosho angu angu badala ya kubuja nibuli kubali. Tunavyo vielelezo vya kusema kwenye maendeleo kwenye kata hii ya Ngaya tunayo mengi, mapungufu ni machache, hayo tutayatimiza tu.
Kazi yako ni nini kama Mtanzania, kama mwanakijiji hicho, kama mwana Magu, kama mwana Ngaya? Haki yetu ya kikatiba, lakini haki yetu kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi na kazi yoyote ile ya kazi ya siasa ni kushika dola. Sasa tukitaka kushika dola ni lazima twende tukapige kura. Kitu cha kwanza tujiandikishe. Tukishajiandikisha tunaenda kupiga kura. Na mara hii kazi iliyofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan ya kuleta maendeleo, ameleta fedha nyingi za miradi ndani ya eneo letu. Kazi iliyofanywa na mbunge wetu Boniventura Kiswaga ya kuleta maendeleo kwenye maeneo yetu, kazi iliyofanywa na diwani, sisi tutawashukuru kwa kuwapa kura za heshima. Mnazijua kura za heshima? Akisimama kuomba kura, kama wamejiandikisha 1000, azipate zote 1000. Isitokee tunaenda kupiga kura, rais anapata, wamejiandikisha 1000, rais anapata 800, mbunge anapata 800, 200 zimeenda wapi? Wananchi wote watoke wakapige kura. Na hiyo ni kazi yetu sisi mabalozi. Hiyo ni kazi yetu sisi mabalozi, kwa sababu ninyi mabalozi ndio mnaishi na wananchi. Zijueni kaya zenu. Lakini hapa mmepewa slogan ya kuzungumza kwamba tukutane kwa balozi. Niwaulize, ninyi mnakutana na wanachama? Mnaita mikutano ya wanachama? Mnazungumza uhai wa chama? CCM oye! Sasa hiyo ndiyo maana ya tukutane kwa balozi. Huwezi kuwa balozi alafu ufanye vikao na tunakuwa na slogan ya kusema tukutane kwa balozi. Sasa balozi gani tunakutana kama uitishi mikutano?
Nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Magu kwa jitihada kubwa. Tumepata mbunge ambaye anafanya kazi kubwa. Kila mwaka huwa anakuwa na ziara ya kijiji kwa kijiji, anatembelea matawi, anatembelea mashina, na sasa katika ziara hii amekuwa chachu katika ziara yetu kuhakikisha kwamba mabalozi wetu kwanza wanapata vitendea kazi. Kila balozi amepokea bendera nzuri ya Chama cha Mapinduzi, na tumewaambia mabalozi katika nchi hii ndio wenye dhamana kubwa ya kusimama kwa maana ya viongozi wa mwanzo kabisa wa chama na bendera zao zikiwa zinapepea kwa masaa 24. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa Jimbo la Magu kwa jitihada kubwa. Huyu ni kada kweli, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, anajua kuzifanya kazi za Chama cha Mapinduzi kila wakati, iwe usiku iwe mchana, anajitahidi sana. Asanteni sana.
Tuko mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza semina hii kwa ajili ya uchaguzi ambao uko mbele yetu kwa ajili ya viongozi wa mashina na matawi. Ndiyo maana tuko mahali hapa. Basi napenda kuwashukuru sana viongozi waliofika kwa ajili ya kufikisha hii semina ya leo. Mungu awabariki sana.